Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine njema. Wasikilizaji wangu, leo ni siku nyingine ambayo tunatamani kuuleta ujumbe huu kwenu, na ujumbe huu niliuandaa kwa ajili ya Mwalimu Daniel Mwakemwa ambaye ni mwalimu wa muda mrefu, nimekuwa namfuatilia kwa kitambo. Lakini nilipata shida kidogo kwenye fundisho lake kuhusiana na habari ya utatu, kwa sababu mimi sio miongoni mwa wale wanaoamini juu ya kile kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo nilitamani sana kuonana naye na tulifanya appointment ya kuonana. Ni bahati mbaya labda kuna mambo yaliingiliana, sijui, kwa sababu yeye ndiye aliyekwama na hajawahi kuniambia kwa nini hatukuweza kuonana au alikwama wapi. Kwa hiyo nimeona nitumie wakati huu kuleta ujumbe huu kwake na kwa watu wengine ambao bado wanapenda kujifunza. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wanatamani na wanapenda kujifunza wakati wote bila kufuata itikadi fulani. Kwa hiyo unapotaka kuitafuta kweli, jambo moja la muhimu ni kuhakikisha ya kwamba utaacha itikadi. Utaacha kuwa ni mtu wa itikadi fulani, utatafuta ukweli kama ukweli ulivyo katika maandiko. Na nimeona na kusikia maandiko mengi yanayozungumza habari ya utatu kwa wale wanaoamini utatu, na nina mistari yao kwa sababu si mingi. Mistari inayozungumzia habari ya Utatu Mtakatifu si mingi wanayoitumia. Kwa ninayo mistari hiyo, na labda wakati mwingine naweza nikatafuta namna ya kuelezea zaidi, maana ujumbe huu unawezekana ukawa ni ujumbe mrefu sana au ukaibua tafakuri kubwa sana kwa watu ambao watataka kufuatilia, na ni somo refu lenye maandiko mengi sana. Kwa hiyo hatuwezi kuanza leo na tukamaliza leo kila kitu ambacho tunataka kusema, lakini niko tayari pia kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa wengine kama itabidi. Na ujumbe huu ningependa pia Mwalimu Ndacha upate, kwa sababu yeye ni mmoja wa watu wasioamini katika utatu, lakini ninafahamu kwamba kuna watu ambao hawaamini katika utatu, lakini bado pia aina ya fundisho lonalo bado sio sahihi. Bado sio sahihi. Kuna wale ambao hawaamini katika utatu, lakini bado namna ya kuamini kwa habari ya Mungu na Kristo bado ni tatizo. Hawana fundisho halisi ambalo ni Lakibibilia takalowasaidia kuweza kuwa sahihi kwa mujibu wa maandiko. Sasa mimi nataka niulete ujumbe huu kwenu, walimu wenzangu na maaskofu na wachungaji, na ni muhimu sana kwa sababu mimi natoa ujumbe huu kwa hoja. Nimeona comment za watu wengine wanatukana, wanaongea mambo yasiyoadilifu, na mimi nadhani ya kwamba hiyo sio njia ya kupata ukweli. Kama mtu analeta hoja kwa maandiko, Ndacha alitusaidia. Kama mtu analeta hoja kwa maandiko, basi utampinga kwa maandiko. Usije ukaleta tena mambo mengine ya kutukana na nini, hayo hayatasaidia. Huyu ni mjinga, hajui Biblia, hajui nini. Sasa wewe unayejua ndio unatakiwa sasa upinge kwa hoja, utoe hoja inayoeleza kwamba hicho kinachoelezwa ni nini na hicho ambacho wewe unacho ni kitu gani. Nafikiri hiyo ndio njia rahisi au njia njema ya kuweza kutusaidia kuweza kufikia ukweli wa Mungu. Sasa naanza moja kwa moja juu ya kile ambacho Biblia inafundisha kuhusiana na habari ya Mungu. Kile ambacho kuna masomo mengine mengi nimefundisha kwa habari ya asili ya uungu, nimefundisha Roho Mtakatifu ni nani, nimefundisha masomo mengine mengi, wale wanaofuatilia kwenye YouTube yangu wanaweza wakayapata. Lakini nataka nizungumze leo kuhusiana na habari ya kwa nini mimi siamini katika utatu. Na jambo hilo ni jambo la kibiblia, na mimi nitaka nikuletee kwako maandiko 16 Kwa sababu yako maandiko mengi mengi mno yanayoweza kuthibitisha jambo hilo, lakini leo nataka nikuletee maandiko 16, na maandiko haya nimeyagawa katika maeneo makuu matatu: maandiko ya Ufunuo, maandiko ya Ufunuo, na nimebase kwenye Ufunuo wa kitabu cha Ufunuo wa Daniel, Ufunuo wa Yohana. So ndio ufunuo hasa katika siku hizi za Agano Jipya, ndio ufunuo ambao tunaufuata. Lakini pia maandiko ya vitabu vya Injili, nimeangalia kwenye vitabu vya Injili, lakini pia nikaleta ujumbe kwenye maandiko ya vitabu vya Injili kuhusiana na baba wa Yesu Kristo alikuwa ni nani. Kwa hiyo kwa maandiko haya ninaamini ya kwamba itakuwa imetosha kukujengea hoja ya kwamba kuna sababu ya kufikiri na kuna sababu ya kuyachunguza tena maandiko juu ya kile kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Sasa nianze na kusoma maandiko ya vile mafundisho ya Injili yalivyofundisha Yesu mwenyewe aliyofundisha katika Injili. Tunaanza na Injili ya Mathayo. Tunaanza na Injili ya Mathayo katika sura ile ya 11 mstari wa 25. Injili ya Mathayo 11:25, Biblia inasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, na wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yoyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Mstari wa 28, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo nilitaka tusimame katika mistari hii ya kwamba Yesu anasema hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna amjuae Mwana ila Baba. Kwa maelezo haya ya Yesu, hoja juu ya uungu au juu ya Mungu imekamilika. Hichi ndicho ambacho Yesu alifundisha na hichi ndicho ambacho mitume walikipokea katika fundisho hilo. Hapa Yesu anaeleza waziwazi ya kwamba hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna amjuae Mwana ila Baba. Anaeleza wazi ya kwamba nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na wala hakuna amjuae Mwana ila Baba, na yoyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba uungu umekamilika katika hali hiyo ya Baba na Mwana, au Mungu na Kristo. Tunaweza tukaona tena andiko lingine katika kitabu cha Mathayo, huyo sura ile ya 28. Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema 28:18 anasema Yesu akaja kwao akasema nao akaambia, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hii ikimaanisha ya kwamba hakuna mwingine ila yule aliyempa mamlaka hiyo na yeye aliyepewa mamlaka hiyo. Anasema nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa lile neno nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na tunaona ya kwamba Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wafilipi pia ya kwamba ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote viko mbinguni na duniani na chini ya nchi. Hii ikimaanisha hakuna mamlaka yoyote ya kiroho au ya kimwili ambayo haiko katika mikono ya Yesu Kristo. Naye Yesu anasema nimepewa mamlaka hiyo na Baba yangu. Kwa hoja hiyo uungu umekamilika katika maelezo hayo. Lakini pia tunapoangalia katika Mathayo sura ya 24, na ningependa nisome mstari huu 24:36 katika kitabu cha Mathayo, yako maandiko yanasema hivi: Biblia yangu inaniambia hivi: walakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walioko mbinguni. Kwa hiyo Yesu hapa anatuambia kuna malaika mbinguni ambao wangeliweza kujua kwa sababu wako mbinguni, lakini anasema kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa hiyo kwa maelezo haya Yesu anatuambia ukimuondoa yeye aliye mwana ambaye yuko ulimwenguni, ambaye ni Kristo yuko ulimwenguni, Baba yuko peke yake. Baba yuko peke yake. Anasema wako malaika mbinguni, amekubali kwamba malaika mbinguni wapo, au ameeleza kwamba malaika mbinguni wapo na wao hawajui, na mwana aliyoko ulimwenguni naye hajui, lakini akasema ila Baba peke yake, kwa maana ya kwamba ukimuondoa Kristo anayebaki hapo ni Baba, na Baba ni peke yake. Baba ni peke yake, mbali na Kristo Baba ni peke yake. Na yako maelezo mengine mengi ambayo labda tungeweza kuyafafanua katika maandiko mengine, lakini kwa sababu ndio tunaanza ujumbe huu, nilitaka tuone, je, hichi kinachotajwa kuwa ni Utatu Mtakatifu ni kitu sahihi au sio kitu sahihi? Yohana katika sura ya 17, Injili ya Yohana katika sura ile ya 17, Biblia inasema hivi, 17:1, maneno haya aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Tumeshaona kule kwenye habari ya mamlaka, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Mstari wa 3 ni wa muhimu sana. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona eh? Wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nikasema ya kwamba mbali na Yesu Kristo Mungu anaitwa wa pekee. Mungu yuko peke yake. Mungu yuko peke yake kama tulivyoona kule kwenye Mathayo. Mbali na Yesu Kristo Mungu yuko peke yake. Lakini Yohana sura hiyo ya 17 ule mstari wa 10, hapo hapo kwenye 17:10 andiko linatuambia hivi, na wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Kwa hiyo Yesu anamwambia Mungu katika maombi haya, anamwambia na wote walio wangu, wote walio wa Kristo ni wake. Anamwambia wote walio wangu ni wako na wote walio wako ni wangu. Kwa hiyo lugha hiyo, kama Kristo alikuwa yuko peke yake, na wakati huo anazungumza habari ya Mungu aliye pamoja na mwingine anayetajwa kwa jina lingine lolote, iwe ni Baba au ni Roho, kwa vyovyote vile, basi mstari huu usingesomeka hivyo, usingesomeka. Labda pengine ungesomeka hivi, na wote walio wenu ni wangu na walio wangu ni wenu. Labda mstari huu ungesomeka hivi, lakini mstari huu unasomeka ya kwamba wote walio wako ni wangu na walio wangu ni wako. Kwa hiyo hapo hatuoni dhana ya utatu ikisimama hapo, hatuioni. 16 katika Yohana hiyo 16:15, 16:15 Biblia inasema hivi. Haya ni maneno ambayo Yesu anasema, na yote aliyonipa Baba ni yangu. Maneno anarudia maneno hayo, yote aliyonipa Baba ni yangu. Kwa hiyo hapa tunaona ujumbe tena, Yesu akizungumzia kwamba yote aliyompa Baba ni yake. Kwa hiyo anasema neno yote, anatumia neno yote. Unapoangalia katika Injili ya Yohana sura ya 14, ukiangalia Yohana sura ya 14 kwa mfano kwenye mstari wa 9 pale, wala ukasoma labda kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, lakini kwenye mstari wa 9 Biblia inasema hivi. Nisome mstari huo. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nawe siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Hausadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Hausadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Kwa hiyo lugha hiyo inazungumzia yale yale ambayo najaribu kusema hapa kwamba ni Mungu aliye Roho na Kristo na Kristo na Mungu. Anasema, je, hausadiki ya kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba? Hasa ingelikuwa kwamba yeye hao kuna wawili walio ndani yake, angesema ya kwamba hausadiki labda fulani na fulani wako ndani yangu na mimi niko ndani yao. Lakini anasema, je, hausadiki ya kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba? Kwa ni jambo la muhimu sana. Maandiko anasema, Yesu anamwambia, ukiniona mimi umemuona Baba. Kwa hiyo hizo ni hoja za Injili na ziko nyingine nyingi. Nimechukua maandiko machache tu katika mengi sana yaliyo katika maandiko, lakini ni katika Injili, lakini nimechukua hayo machache. Lakini pia tunaenda kuangalia Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, moja ya kitabu ambacho kinafunua hata habari ya mambo ya siku za mwisho. Tunaenda kuangalia maandiko katika Ufunuo wa Yohana. Kwa mfano katika sura ile ya 12 na mstari wa 10, katika Yohana 12:10, Biblia inasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Anasema hivi, nirudie tena maandiko hayo. Anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Sasa unapoenda kwenye sura ya 11, kwenye sura ile ya 11 mstari wa 14 mpaka 15, Biblia inasema hivi: ole wa pili umekwisha kupita, na tazama ole wa tatu unakuja upesi. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu ikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake. Ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, na wa Kristo wake. Ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake. Ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake. Kwa hiyo tunaona hapo ya kwamba utawala wote wa kiroho na wa kimwili, ama wa mbinguni au wa duniani, anatajwa Bwana Mungu wetu, anatajwa Mungu wetu na Kristo wake. Unapoenda kuyaangalia maandiko mengine, kitabu cha Ufunuo sura 20, Ufunuo katika sura 20, utaona yanaporudiwa maneno haya haimaanishi ya kwamba yaliandikwa kwa bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi, yalirudiwa mara nyingi ili tuweze kuelewa. 26 Biblia inasema hivi. 26 Biblia inasema hivi: huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye nasema katika ufufuo wa kwanza, juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Unaona tena andiko hilo likitajwa hivyo, lakini 21, katika 21 22, 21 22 Biblia inasema hivi: na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo, na taa yake ni mwana kondoo. Anaelezea habari ya utukufu wa Mungu na taa yake ni mwana kondoo. Utukufu wa Mungu hutia nuru katika mji ule, na taa ya huo mji ni mwana kondoo, ni mwana kondoo. Kwa hiyo katika maandiko haya yote ya kitabu cha Ufunuo, na tungeweza kuona mengine mengi zaidi ya haya ambayo yanataja mamlaka hiyo ya Mungu na Kristo, yanataja habari ya Mungu na Kristo. Na huyu ambaye anatajwa hapa kama Mungu, ujue huyo ndiye Baba, ndiye Baba, ndiye ambaye tunampata katika kitabu cha Mwanzo kwenye sura ile ya kwanza, Biblia inaposema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso vilindi vya maji.
Kwa hiyo roho ya Mungu iliyotulia juu ya uso vilindi vya maji, hakuna tofauti. Yaani huwezi kutenganisha kati ya kile kinachoitwa roho wa Mungu na Mungu. Wasema labda huyu ni Mungu fulani na roho yake. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwenye Injili ya Yohana sura ya 4, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, ni yule ambaye tulimuona katika tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, na huyo ndiye baba yake na Yesu Kristo. Na tunataka kupata ushahidi. Je, ni kweli Roho Mtakatifu ndiye baba wa Yesu Kristo? Na huyo ndiye Yesu aliyemuita Mungu Baba. Huyo Yesu aliposema naenda kwa Baba, aliposema namuona baba yangu, aliposema Baba amenituma, alimaanisha huyo. Alimaanisha huyo. Sasa ni muhimu sana wasomaji wa maandiko na walimu wenzangu na maaskofu na wachungaji kuangalia sana Injili ya Yohana. Maana Injili ya Yohana ni moja ya injili ambazo uandishi wake ni mgumu, kwa sababu ni aina ya uandishi wa kiroho sana. Kwa yule mtu anayechukulia uandishi wa Yohana kama ni uandishi mwepesi, anaweza akapotea, anaweza akapotea sana. Kwa nini? Kwa sababu katika hali yake ya uandishi amechanganya sana neno Bwana na neno Baba na Mungu, ameyaweka pamoja mara nyingi kwa ulinganifu na kwa karibu karibu sana. Sasa niangalie katika Injili ya Luka. Katika Injili ya Luka napokuletea ushahidi ya kwamba Yesu baba yake alikuwa ni Roho Mtakatifu, naangalia maandiko haya kwenye kitabu cha Luka. Kwenye kitabu cha Luka, ili tunalolisoma hapa si jambo la kiroho. Si jambo la kiroho. Haya yaliyoandikwa hapa, usiseme hii ilikuwa ni kwenye ulimwengu wa roho. Haikuwa ulimwengu wa roho, ilikuwa ni hapa. Kwa sababu Kristo hakuzaliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa mwili. Alizaliwa hapa duniani kwa mwili. Hasa Biblia inasemaje katika Mwanzo sura Luka sura ya kwanza mstari, nitasoma mstari ule wa 35. Nitaanzia hapo. Huu unahusiana na ujumbe wa malaika kuanzia mstari wa 26 mwezi wa sita ule unayotajwa pale. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Na mwezi huu wa sita sio mwezi wa sita wa mwaka, sio mwezi wa sita kama tunavyohesabu hapa. Labda huu wakati ninaporekodi hapa ni mwezi wa saba na mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa sita. Haiko hivyo. Huu ni mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeti. Ukitaka anzia kusoma kuanzia sura ya kwanza pale mwanzoni, utagundua kwamba huu ni mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeti. Soma sura hiyo utapata jambo hilo. Wengine huwa wanatafsiri vibaya wakifikiri ni mwezi wa sita wa mwaka. Hapana, ni mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeti, na kuna mstari pale chini unakutamkia kabisa huu ni mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeti. Lakini mimi kwa sababu sina fundisho hilo, siko sasa katika fundisho hilo, nataka nisome mstari wa 35. Biblia inasema hivi: malaika akajibu akamwambia, labda nianzie juu kidogo ili tupate lile swali. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Kwa hiyo malaika Mariamu anaelezwa habari ya kuzaa mtoto, anaelezwa habari ya kutungishwa mimba, na yeye haoni mwanaume ambaye anapata taarifa kumuhusu yeye. Kwa hiyo malaika Mariamu akamuuliza malaika, hilo jambo unalolisema litakuwaje? Kwa sababu simjui mume. Maana mtu aweze akawa na mimba na akazaa bila mume. Simjui mume, au kwa lugha nyingine nitazaa na nani? Sasa hili jibu la malaika liko hivi. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mariamu anaambiwa uwezo wa kutunga mimba ni wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakaye kuja juu yako badala ya mume aliye binadamu, badala ya mume wa kibinadamu. Huyu ndio atakuja juu yako na utabeba mimba au utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sasa swali la kujiuliza, inawezekana Roho Mtakatifu akawa ametoa uwezo wa kutungisha mimba ya Yesu, alafu huyo Yesu mwenyewe baba yake awe mwingine? Hilo sasa wanatheolojia mtaniambia, inawezekana hapa kwa maelezo haya, yaani Roho Mtakatifu akatoa ule uwezo kama vile na wewe ambavyo umeweza kuwa na uwezo wa kusababisha mimba kwa mke wako na yule mke wako akapata mtoto. Sasa hapa tunaambiwa kwamba atakayesababisha mimba ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Swali ni hili, je, anaweza akasababisha mimba na Yesu akazaliwa na mtoto yule aliyezaliwa akawa si wake, kwa maana kukawa na Mungu mwingine ambaye ni Mungu Baba? Na dhana hiyo hatujawahi kujua kama Mungu huyo anayeitwa Mungu Baba hakuwa Roho Mtakatifu, alipata watoto kwa jinsi gani na wapi? Alipata hao watoto, maana anaitwa Baba, alipata hao watoto kwa jinsi gani na wapi? Yule aliye baba yetu, tutajua kwamba aliye baba yake na Yesu na ndiye baba yetu pia. Kwa tunaona maandiko hayo yakituambia hivyo. Katika Yohana, katika Injili ya Yohana, sura ile ya kwanza, sura ya kwanza Injili ya Yohana, ule mstari wa 33 na 4. 33 na 4 katika Yohana, maandiko yanasomeka hivi. Wala haya ni maneno ambayo Yohana anasema, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Mstari unaofuata anasema, nami nimeona tena nashuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Kumbe Roho akishuka anashuka kwa mwanaye. Anasema kwa kitendo cha kumuona huyo Roho akishuka na kukaa juu yake, anasema ameshuhudia kwamba huyo ni mwana wa Mungu. Na maandiko kwenye kitabu kingine cha Mathayo, kwenda kwenye Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 17, maandiko anasema Roho akashuka, mbingu zikamfunukia, akashuka Roho, naye Roho akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo yako maneno ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe amedai kwamba yeye Yesu ni mwanaye. Hasa wakati mwingine kuna tafsiri au mtazamo usio sahihi pale watu wanapojaribu kuhesabu kitu ambacho hakipo. Kwa mfano tunajua ya kwamba tukio la Roho Mtakatifu kushuka kwa mfano wa kiwiliwili cha hua au njiwa lilikuwa ni ono ambalo Yohana peke yake ndiye aliyeliona. Yaani wale watu waliokuwepo pale kwenye ubatizo ule hawakuona jambo hilo. Ilikuwa ni Yohana aliona, na Yohana alionyeshwa kwa sababu, au aliona kwa sababu huyo aliyemtuma abatize kwa maji alikuwa amemshuhudia ya kwamba huyo ambaye anakuja nyuma yako utamfahamu au utamtambua kwa ishara hii. Kwa hiyo Yohana akasema nimemuona, ameona huyo Roho Mtakatifu akishuka kama hua na kukaa juu yake. Kwa hiyo wengine wanatofautisha sauti iliyosema, sauti iliyotamka na Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu alishuka lakini hakuongea chochote, na sauti nyingine ikaongea mbali na Roho Mtakatifu. Hilo jambo si jambo sahihi. Sio jambo sahihi, kwa sababu hata kwenye kitabu cha Mwanzo pale kwenye mstari wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili, wale wanaosoma na kufikiria kwamba Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso vilindi vya maji, Mungu akasema. Sasa lile neno Mungu akasema wanafikiria ni kitu kingine kabisa, mbali na Roho Mtakatifu, mbali na Roho Mtakatifu na mbali na Kristo. Mbali na Kristo. Anasema Mungu akasema. Tunakuja kwenye ujumbe wa Yohana anayesema hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hiyo lile tamshi lililotokea au neno lilikuwa ndiye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kufikiria kwamba kulikuwa au kujenga dhana kulikuwa na Mungu mwingine mbali na ufunuo ule uliokuwa unafunuliwa, hiyo ni dhana ambayo haiko sawa na maandiko. Lakini tunaangalia katika maandiko mengine. Katika maandiko mengine ya Yohana sura ya 14 tumeshaliangalia hilo. Yesu anasema Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Lakini Yohana 4:22, Yohana 4:22 tunasoma hivi.
Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuona ya kwamba Yesu alikuwa anazungumza na yule mwanamke kwa habari ya Baba, kwa habari ya Mungu na namna ya kuabudu. Kwa hiyo ukienda kusoma pale juu au ukianza juu kidogo pale, utaona mjadala huo na utagundua ya kwamba Yesu anamtaja Baba, anamtaja Bwana na anamtaja Mungu, akimaanisha ni baba yake, akimaanisha ni baba yake. Kwa mfano kwenye 22 nilisoma mstari ule nikausoma mstari wa 25, nasoma mstari wa 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi hawatamwabudu Baba katika waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao, awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho. Kwa hiyo ili neno Mungu ni roho, na ndio huyo anayemuita Baba. Mungu ni roho, alafu anaendelea kusema na hao wamwabudu yeye umewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Huyo Mungu ndio yeye anazungumza habari ya kuabudiwa kwake, anazungumza namna ya kumwabudu. Hoja ya mwanamke huyu kuhusiana na habari ya kuabudu inafunua maelezo ambayo Yesu anayasema. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu na usema ya kwamba uko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo Yesu anamuita huyu Mungu Baba, na Yesu anazungumzia habari ya roho. Anasema Mungu ni roho. Kwa maelezo hayo, kwa mfano ukiangalia katika Yohana, nitoe andiko hili kama andiko la mwisho katika ujumbe huu kwa siku hii ya leo. Na Mungu akitupa neema tutaendelea na mjadala wetu katika somo hili. Katika Yohana sura 20 mstari wa 17. Yohana 20:17 Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Naona, kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu. Kumbe si tunapomuita Mungu Baba, tunamaanisha baba yake na Yesu ndiye baba yetu pia. Anawaambia ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, na ninaenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Sasa huyo baba si tofauti na huyo Mungu. Anawaambia huyo ni baba yenu na ni Mungu wenu, ni baba yangu na ni Mungu wangu. Kwa sababu Yesu hapa alikuwa katika mwili. Usisahau ya kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Kwa hiyo alipokuja kuvaa mwili kama mwanadamu alikuwa mwanadamu, lakini katika hali ya asili yake anasema, Baba unitukuze kwa utukufu ule nilikuwa pamoja nawe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo tunafahamu katika asili ya Kristo yeye alikuwa ni Mungu kamili. Kwa ni muhimu sana unapoupata ujumbe huu ukafahamu ya kwamba mamlaka ni ya Kristo na ufalme ni wa Mungu kwa maelezo ya Biblia. Kwa maelezo ya Biblia tungeweza tukawa na mistari mingi sana ya kusoma, na ninafahamu ya kwamba hawa wenzangu pia ambao ni walimu na wajuzi wa maandiko, ni wachambuzi wa maandiko, wanaweza wakayajua haya ni yasemayo, na naamini ya kwamba hoja yangu haitahesabiwa kwamba ni hoja isiyo na msingi, bali ni muhimu wale ambao wataifuatilia waifuatilie kwa kina, na ikimpendeza Mungu katika majibu yao tutaendelea kudadavua na kuona jinsi ambavyo ukweli huu wa maandiko unakaa. Mungu awabariki sana Mwalimu Mwakemwa, Mwalimu Ndacha, Mungu awabariki sana na walimu wengine Na wanazuoni wengine wa maandiko. Mungu awabariki sana. Ninaamini ya kwamba mtaufuatilia ujumbe wangu huu na nitayapata majibu yenu ili tuweze kuendelea mbele katika kujifunza na kufundishana pia. Mungu awabariki na muwe na amani ya Mungu. Amen.